Ajili ya nini? Kwa ajili ya uchaguzi wa binadamu au kwa ajili ya kuangalia tuongeze wapi barabara au umeme au tutengeneze utalii labda kwenye milima? Na hivi vigezo vina uhusiano gani na binadamu? Vina uhusiano gani na uchaguzi? Kwa sababu majimbo ni majimbo kwa ajili ya uchaguzi. Hivi vigezo viwili vya katiba lengo lake ni nini? Ni kuongeza uwakilishi, kwa sababu uwakilishi ni wa binadamu, binadamu hawazungumzi. Lengo lake ni nini? Uliza. Sasa ili ujue tatizo la shida hiyo, mwaka 92 wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, kwenye ule mswada wa mabadiliko ya katiba ulioondoa chama kimoja kwenye katiba ukaweka vyama vingi, huo mswada wa mabadiliko ya katiba uliondoa kigezo pekee cha kidemokrasia kinachotumika dunia nzima ya kidemokrasia katika kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Hicho kigezo kinaitwa idadi sawa ya watu. Kati ya mwaka tulipopata uhuru mwaka 61, kwenye katiba ya uhuru ya mwaka waliotutengenezea Waingereza, kigezo cha kutengeneza majimbo kilikuwa idadi sawa ya binadamu, kwa sababu binadamu ndio wanaowakilishwa na watakaochaguliwa kwenye majimbo haya. Idadi sawa ya watu iliingizwa na katiba ya uhuru mwaka 61. Tulipoingia jamhuri mwaka 62 ikaingizwa kwenye katiba ya jamhuri. Tulipotengeneza katiba ya chama kimoja mwaka 65, katiba ya mpito, kigezo cha idadi sawa ya watu kikaingizwa katika katiba ya mpito. Tulipoingia mwaka 77 tukatengeneza katiba ya sasa ya mwaka 77, kikaingizwa kwenye katiba ya mwaka 77, kikatumika mpaka mwaka 92. Wakati tunaingia kwenye vyama vingi vya siasa kikaondolewa. Tukaletewa hii habari ya milima na mabonde, mito, mapori na mambo mengine ambayo kwa kuyaangalia tu kwa jicho la kibinadamu la kawaida tu, sio la mtaalamu wa uchaguzi kama mie, hivi vigezo havina uhusiano wowote na mambo ya uwakilishi wa binadamu. Mwaka 92. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni huu upendeleo. Sasa huu upendeleo uko hivi: kwa mnaokaa Temeke ya Dar es Salaam hii, kwenye uchaguzi mkuu uliopita mbunge wa Temeke alipigiwa kura na watu walioandikishwa kupiga kura jimbo la Temeke watu 478,000. 478,000 walichagua mbunge mmoja. Ukivuka maji ukaenda Zanzibar, Zanzibar ina majimbo 50 ya uchaguzi, na kwa uchaguzi mkuu uliopita wapiga kura walioandikishwa Zanzibar kupiga kura katika hayo majimbo yote 50 walikuwa 566,000. Wabunge 50 wamechaguliwa na watu 566,000. Mbunge mmoja amechaguliwa na watu 478,000. Na hao wabunge wanalipwa mshahara sawa, mbunge mshahara mmoja, posho.
Ya mafuta moja. Unanifahamu? Marupurupu yote hayo unayoyasikia bungeni ni ya aina moja.
Kidogo hapo. Kwanza Tume ya Uchaguzi nafikiri unafahamu imetangaza kwamba wanapitia majimbo na hicho kigezo cha idadi ya watu ndicho kinatumika kwa majimbo ya mjini. Wakaazi 600,000 litakuwa jimbo kwa maelezo yaliyotolewa. Lakini hili la Zanzibar, mwanzo nilikwambia sera ya Chadema, ukasema utanikatisha tamaa, hutalizungumza.
Nimesema nazungumza habari ya uchaguzi tu.
Ndiyo, ambayo sasa iko related na hiyo sera ya chama tawala ni serikali mbili, na hawa ni equal partners wanaohitajika kuwa na equal representation. Sasa Zanzibar idadi ya watu ni 1,700,000, milioni 2 hivi plus. Tanganyika ni watu milioni 60 plus. Je, ungependa kuona katika bunge Zanzibar inawakilishwa na mbunge mmoja au wawili, alafu Tanganyika inabaki na majimbo 262? Kwa idadi hiyo unayoisema kwamba 566,000 waliandikishwa Zanzibar, mmoja akachaguliwa kwa 478,000. Dhana ambayo wanaitumia serikali ya chama tawala ni kwamba hizi ni nchi mbili ambazo zimeingia kwenye makubaliano. Ninyi mna sera yenu ambayo unasema hutaizungumzia. Je, unaona ni sawasawa kulinganisha hizi takwimu bila kutilia maanani hiyo hoja ya msingi kwamba nchi mbili ziliungana zinahitaji kuwa na uwakilishi bila kuangalia milima na mabonde kama ulivyosema, lakini idadi ya watu ukazingatia hii dhana ya kwamba ni hizi nchi mbili ziliungana na zinakuwa na uwakilishi wenye uwiano, sio usawa?
Huo hicho unachokizungumza umekitoa wapi katika katiba ya nchi hii? Umekitoa wapi kwenye sheria za uchaguzi za nchi hii? Ni wapi kwenye katiba yetu ya leo ambapo imeandikwa kwamba kwa sababu ya muungano Zanzibar inabidi iwe na wawakilishi 50 na Tanganyika inabidi iwe na wawakilishi 214? Imeandikwa wapi kwenye katiba? Imeandikwa wapi kwenye sheria ya uchaguzi? Imeandikwa wapi kwenye waraka wowote unaoufahamu wa nchi hii wa masuala ya uchaguzi? Imeandikwa wapi? Uhalali wake uko wapi? Mimi nazungumza masuala ya uwakilishi. Katiba, hayo majimbo yote ya Zanzibar na ya Tanganyika, katiba haijasema kwamba hii milima na mabonde, mabarabara na mito na nini itatumika Tanganyika tu, tukienda Zanzibar utaratibu wake uko tofauti. Haijasema hivyo. Haijasema hivyo. Nachosema ni kwamba upendeleo huu hauna msingi wowote unaojulikana.
Wewe ungependa nini kitokee?
Population quota. Ningependa idadi sawa ya nini? Ya wapiga kura. Kwa sababu gani?
Kwa hiyo bunge la muungano Zanzibar iwe na mbunge mmoja.
Ndio nataka nizungumzie hiyo. Katika masuala ya uwakilishi, kanuni kuu ni usawa wa binadamu, ni usawa wa wapiga kura. Ndio kanuni kuu iliyokuwepo kwenye katiba tangu mwaka 61 mpaka 92. Hii haikuondolewa mwaka 92 ili kuleta uwiano wa Zanzibar na nani. Imeletwa ili kufanya vurugu kwenye utengenezaji wa majimbo, kuisaidia CCM. Unanielewa? Kanuni inayotumika dunia nzima, nasema unaposema bunge letu litachaguliwaje? Litachaguliwa na idadi sawa ya watu katika majimbo. Ndio kanuni kuu. Iwe Marekani, iwe Uingereza, iwe Kenya, iwe Malawi, in fact iwe Uganda. Kwetu hatuangalii idadi ya binadamu, tunaangalia milima na mapori. Sasa kwa sababu ya idadi ya watu, inabidi sasa kila mwaka wa sensa majimbo yanaangaliwa upya. Ndivyo ilivyokuwa tangu mwaka 61.
Nazungumzia mambo ya Tanzania yaliyokuwepo Tanzania, sio mambo ya kufikirika. Kila mwaka wa sensa mnatengeneza majimbo kwa kuangalia idadi ya watu na hawa watu wako wapi. Mipaka ya majimbo inatengenezwa on the basis of the national census. Unanifahamu? Sasa ukiwa na watu wachache, obviously utakuwa na wawakilishi wachache, kwa sababu wanaowakilishwa ni binadamu. Ukienda Marekani, wewe unaitajataja sana, ukienda jimbo la Rhode Island au Vermont kwa Senator Bernie Sanders, wana mbunge mmoja tu, wana mbunge mmoja tu, kwa sababu baada ya sensa wanaangalia Wamarekani wako wapi wanaohitaji kuwakilishwa na binadamu wa Marekani. Hasa kama Rhode Island mko 10 na tumesema kwa kila jimbo liwe na watu 10, mtakuwa na mbunge mmoja kwa sababu mko 10. Kwa hiyo Zanzibar necessarily itakuwa na wabunge wachache, lazima ndio hivyo. Vinginevyo niambie utaratibu huu halali wake ni upi? Na nimekuuliza umekaa kimya kwa sababu huwezi ukajibu. Halipo, ni mambo ya CCM. Unanifahamu? Hata sisi hayaelezeki.
Nimekuuliza sera yenu unaikimbia sasa, kwamba nyie kama mngekuwa Chadema mngependa Zanzibar muwe na serikali moja, mbili, tatu na uwakilishi uweje?
Ndio hiyo hapana. Huko siendi.
Ndio pale tulipokuwa tunazungumza nilikwambia yataingiliana.
Huko siendi. Huko siendi. Niko kwenye majimbo ya uchaguzi. Tunazungumza habari ya mfumo wa uchaguzi.
Kwa hiyo haya, nchi mbili zilizoungana.
Kwa sasa ngoja nikimaliza, wacha niendelee.
Haya.
Nchi mbili zikiungana, mambo hayo huwa yanawekwa wazi. Nyie mlioyaweka wazi wapi kwenye muungano?
Sasa unasema nyie, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndio nyie nchi mbili. Nyie nchi mbili
Okay. Sawa.
mlipoungana, ukitaka tuzungumze ya muungano nitakuita siku nyingine tuyajadili.
Kwa hiyo unataka kuniambia wale wabunge 50 kila mtu anatoka nyumbani anakuja, hakuna sheria inayowaleta?
Nimekuambia hivi, niambie iko wapi inayosema Zanzibar iwe na majimbo 50?
Ndio.
Mimi sijawahi kuiona. Na siku na mimi nafikiri najua jua haya mambo kuliko wewe. Sasa matokeo yake ni nini? Sio tu hiyo ya Dar es Salaam na Zanzibar. Fikiria Dar es Salaam na mikoa mingine ya Tanzania bara. Kwa takwimu za tume, na nazungumza takwimu za tume, kwa takwimu za tume za uchaguzi mkuu uliopita, Dar es Salaam ilikuwa na wapiga kura walioandikishwa 3,427,000. Ilikuwa na majimbo 10 ya uchaguzi. Watu 3,442,000 na 27,000, laki nne, 3,427,000, majimbo 10. Ukichukua mkoa wa Katavi, Rukwa, Songwe, Njombe, Iringa, Pwani, hiyo mikoa 6 kwa ujumla wao ilikuwa na roughly idadi sawa ya wapiga kura kama Dar es Salaam. Ilikuwa na majimbo 37. Majimbo 37. Idadi sawa na ya watu na Dar es Salaam yenye majimbo 10. Mkoa wa Dar es Salaam una majimbo sawa 10 na mkoa wa Mtwara wenye wapiga kura 930,000. Mkoa wa Mtwara una majimbo 10 sawa na Dar es Salaam. Mkoa wa Mwanza wenye wapiga kura 1,800,000 una majimbo 9 ya uchaguzi. Umezidiwa na Mtwara yenye watu 930,000. Nusu ya watu wa Mtwara Wanachagua wabunge wengi kuliko Mwanza. Mkoa wa Mara wenye wapiga kura 1,100,000 una majimbo 11. Mwanza yenye wapiga kura 1,800,000 ina majimbo 9. Mnanielewa? Handeni mjini yenye wapiga kura 24,000, Handeni vijijini inayozunguka Handeni mjini ina wapiga kura 132,000. Kuna nini hapa? Kuna usawa wa binadamu hapa? Kuna usawa wa uwakilishi hapa? Mikoa 10 ya nchi hii, mikoa 10 ina 55% ya wapiga kura wako kwenye mikoa 10 tu. Dar es Salaam, Mwanza, Morogoro, Mbeya, Dodoma, Tanga, nimesema Mbeya, Kilimanjaro, Kagera, nani, Arusha. Mikoa 10 ina majimbo 99, ina wapiga kura milioni 15 na laki 9 na ushe, takriban milioni 16. Mikoa 16 iliyobaki yote ambayo sijaitaja ina wapiga kura milioni 13, ila ina majimbo 214. Wengi, si huwa mnasema wengi wape? Kwa Tanzania wachache wape. Wachache wape. Habari ya nini? Ya majimbo ya uchaguzi. Kwa hiyo mfumo wetu wa uwakilishi wa majimbo umevurugwa, hauna usawa wowote. Na hiki ninachokisema kimezungumzwa sana na watazamaji wa uchaguzi wa kimataifa tangu mwaka 95. Wawakilishi wa EU, watazamaji wa uchaguzi wa EU mwaka 95 waliuliza hivi: inawezekanaje mbunge wa jimbo la Ziwani achaguliwe na watu 1000, halafu mbunge wa Njombe Magharibi, wakati huo kulikuwa na Njombe Magharibi, achaguliwe na watu 130,000? Kuna uwakilishi wa aina gani? Maana yake ni kwamba majimbo ya uchaguzi ya kwetu yanatengenezwa kwa kuangalia mtu gani wa kwetu atakaye anaye tumtengenezee wepesi. Abdalla Kigoda alikuwa waziri wa viwanda na biashara, mtengenezeni Handeni mjini. Kahimaya kake. Yule mtoto wa Mizengwe Pinda anaitwa nani? Geoffrey Mizengwe Pinda. Mtoto wa baba, mtengenezeni kajimbo kake. Wanamwangalia nani? Sasa hivi wanaangaliana.
Lakini tusaishe kidogo, yule sio mtoto wake.
Sawa, ni ile anaitwa Pinda.
Kwa hiyo anayeitwa Lissu yote ni mtoto wake.
Ni ukoo ule ule. Ni ukoo ule ule. Sawa sawa, ni mambo yale yale.
Mimi nakubaliana na wewe katika eneo la baadhi ya majimbo ya bara, lakini ukienda Zanzibar kuna setup tofauti na bara Tanganyika.
Sasa hiyo ni shida ya pili.
Ukisema wapate mbunge mmoja kwa idadi ya watu, kwako inakaa vizuri hiyo.
Nimesema wanaowakilishwa, kama tunakubaliana usawa wa binadamu, kama tunakubaliana kuna usawa wa binadamu, then lazima tuendane na consequences za kusema binadamu wote ni sawa. Kama unazungumzia maslahi ya Zanzibar yatalindwaje, hilo ni sawa, ni swala la kikatiba, swala tofauti kabisa. Wingi wa wawakilishi wa Zanzibar bungeni haujawahi kuzuia Zanzibar kunyang'anywa mamlaka yake miaka yote hii.
Ilikuwa ni rushwa. Actually jibu sahihi, huu uwakilishi wa Zanzibar bungeni ilikuwa ni rushwa ya Nyerere mwaka 64. Baada tu ya muungano, Mwalimu aliteua baraza lote la mapinduzi akawaingiza bungeni bara, na wengine akaongeza 10. Imetokea huko, lakini haina msingi wowote kikatiba, haina msingi wowote kisheria.
Niliomba tutumie maneno yasiyo magumu kidogo, kwa sababu ukisema ni rushwa ya Mwalimu Nyerere inakwenda nje ya tuliyokubaliana awali.
Ukitaka kwenda kusoma kitabu, kasome kitabu kinaitwa Pragmatism of Pan-Africanism, The Union of Tanganyika and Zanzibar, Professor Issa Shivji.
Sawa sawa.
Anyway, tuendelee.
Karibu.
Kwa shida ya pili ni hiyo.
Tuendelee. Ya tatu.
Shida ya